Siku ya leo tunaongelea ukweli kuhusu Krismas. Ni kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakiuliza maswali sana, wakihitaji kujua kwamba hivi Krismas ni kitu ambacho kipo kwenye Biblia au kimetoka wapi? Kwa muda mrefu nimekuwa nikigusia katika baadhi ya masomo, lakini nilikuwa sijaenda kwa undani sana kuhusu sikukuu hii. Wengi waliposikia yale masomo ambayo nimegusia kidogo kuhusu sherehe ya Krismas na sherehe ya Pasaka, basi nikapata meseji nyingi sana zikiniomba kwamba ikiwezekana niweze kutengeneza somo la peke yake ambalo linahusiana na swala la Krismas kwa ujumla. Kama tujuavyo, Krismas ni sherehe ambayo ina nguvu sana duniani kati ya Wakristo na wasio Wakristo pia. Na kizazi chetu hasa cha watoto wanaokuwa, vijana, wanaendelea kuaminishwa ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 24 usiku wa kuamkia tarehe 25. Kwa hiyo sherehe hii inafanyika sana katika wakati kama huu ambao nimeutaja, mwezi wa 12 kila mwaka. Lakini je, Biblia inasema nini kuhusiana na swala hili? Unapoichunguza Biblia vizuri utakuja kugundua ya kwamba hakuna ushahidi wowote wa kimaandiko ambao unatuonyesha kwamba Yesu amezaliwa tarehe gani. Lakini inawezekana ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo huenda vimeangaliwa katika Biblia au katika historia ambavyo vimezalisha tarehe 25 mwezi wa 12 kuwa ni sikukuu ya Christmas au kuzaliwa Yesu Kristo. Katika somo la leo nitaangalia maeneo muhimu sana ya kihistoria. Tutaangalia pia katika Biblia tuone ya kwamba hivi kweli tuna ushahidi wowote wa kimaandiko ambao unatuonyesha ya kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo. Niliwahi kusikia mtu mmoja akisema ya kwamba hii sherehe ilichukuliwa katika Biblia ambako tarehe 25 mwezi wa 12 kuna mfalme aliachiwa kuwa huru na uhuru wake ule ukasherekewa, watu wakadhani ya kwamba ndio sherehe yenyewe iliyochukuliwa ikawekwa kuwa ya Yesu. Lakini si kweli. Kwa nini? Kwa sababu hesabu za Wayahudi za miezi pamoja na tarehe kwa kawaida hazifanani na hizi ambazo tunazitumia leo. Kwa hiyo mwezi wa 12 kwao hawezi kuwa mwezi wa 12 kwetu, kwa sababu tunatumia mfumo tofauti wa kuhesabu kalenda. Wao wanatumia mfumo wa luna wa mwezi, lakini sisi tunatumia mfumo wa Gregory ambao ni tofauti kabisa. Kwa hiyo kutumia habari ya mfalme wa Kiisraeli aliyetolewa mwezi wa 12 tarehe 25 kama kigezo cha kualisha Christmas haiwezekani, kwa sababu tarehe hizo pia zinatofautiana. Lakini sehemu ya pili ambao wengi wana challenge Christmas, wanatumia kile kigezo cha malaika Gabrieli ambaye alimtokea Mariamu akimwambia kwamba ule ulikuwa ni mwezi wa sita kwake yule ambaye alikuwa hawezi kupata mtoto, yani Elizabeth. Lakini ukiangalia mwezi wa sita ambao unatajwa pale, wengi wanadhani ya kwamba ni mwezi wa sita, yaani mwezi wa sita ambao Mariamu alitokewa, yaani Juni. Bado haiwezi kuwa kigezo kama hicho, haiwezekani. Kwa lazima tuanze kuangalia historia vizuri, tuangalie kwamba ni nini ambacho kinatajwa, na nikupe tahadhari kidogo katika siku hii ya leo. Katika somo la siku hii ya leo nitakuwa nina nukuu zaidi kuliko kuongea mambo ya kwangu, kwa sababu ninaongea kitu ambacho ni nyeti sana na kinahitaji ushahidi wa kutosha ili kuthibitisha kile ambacho tunakisema kwamba ndivyo kilivyo. Karibu ukweli kuhusu Christmas. Christmas ni nini? Kwa mtu yeyote utakayemuuliza atakwambia Christmas ni sherehe ya kuzaliwa Yesu Kristo. Lakini je, ndivyo ilivyo? Yesu alizaliwa na mwanamke anaitwa Mariamu, lakini baba yake mlezi alikuwa anaitwa Yusufu, ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kazi ya ukapenta. Lakini siku moja, wakati mfalme alipotoa amri ya kwamba watu wakahesabiwe, na aliyetoa amri hii ni mfalme Kaisari, huyu ambaye alikuwa ni gavana, samahani, alitoa amri ya kwamba watu wote wakahesabiwa katika majimbo yao, masehemu waliozaliwa. Ndipo Yusufu na Mariamu wakaenda katika Bethlehemu ya Uyahudi. Wakiwa kule ndipo mtoto Yesu alizaliwa. Asili ya neno Christmas ni nini? Tuanze kuangalia asili yake. Neno Christmas ni nini? Neno Christmas kwa mujibu wa encyclopedia ya Katoliki inaitwa Catholic Encyclopedia, inasema hivi: Neno Christmas katika Kiingereza cha zamani ni Christes Maese, the Mass of Christ. Lilipatikana mwaka wa 1038 na Christes Messe mwaka 1131. Narudia nukuu. Neno Christmas katika Kiingereza cha zamani ni Christes Maese, the Mass of Christ, au misa ya Kristo. Lilipatikana mwaka wa 1038 na Christes Messe mwaka 1131, mwisho wa kunukuu. Kumbe kwa mujibu wa encyclopedia ya Katoliki inaonyesha kwamba neno hili kwa asili yake ni muunganiko wa maneno mawili, Mass of Christ au Mass na neno Christ au Christes Messe, misa ya Kristo. Lilipata umaarufu neno hilo. Sherehe hii na tarehe zake hivi zikoje? Mbona kuna utofauti wa tarehe? Utaniuliza mchungaji, kwani kuna tofauti wa tarehe katika swala la Christmas? Ndiyo. Katika madhehebu ya Kikristo kumekuwa na sherehe tofauti za Christmas, yani tarehe tofauti za kusherehekea Christmas. Sisi ambao tunaishi Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo na kwingineko, ambako tunatumia mfumo wa Kikatoliki katika sherehe hii na ambao pia mfumo wa Kianglikana unatumika zaidi, tarehe 25 ndio ambayo inafahamika sana. Lakini kwa watu ambao wanaishi katika nchi ambazo makanisa ya Orthodox yamekuwa yakitawala zaidi, wao wana sherehe tofauti. Sikiliza. Wakati nchi nyingi zinasherehekea Christmas tarehe 25 Disemba, baadhi ya nchi za mashariki za Kiorthodox wanasherehekea sikukuu hii kubwa Januari 7. Kwa upande mwingine, kanisa la mitume la Armenia wanasherehekea Christmas tarehe 6 Januari. Hii ni kwa mujibu wa Wikipedia. Kwa mpaka hapo umeona kwamba kuna tarehe tofauti kwa mujibu wa madhehebu ya Kikristo. Unajua hii changamoto ambayo unakuta katika madhehebu ya Kiislamu ipo pia katika madhehebu ya Kikristo, ambapo katika upande wa Uislamu wanakuwa wakigombana au kubishana sana kuhusiana na lini watu waanze kufunga na lini wafungue. Mgogoro huu upo hata katika Ukristo. Katika Ukristo ni kwamba kuna watu ambao wanasherekea Christmas tarehe 25 Disemba, lakini kuna wengine wanasherekea Januari 7 na wengine wanasherekea Januari 6. Ni kujiuliza kwa nini kuna sherehe tofauti, amini tarehe tofauti kwa sherehe moja. Endelea kufuatilia, maana naendelea kukuonyesha mambo yalivyo. Sehemu kubwa ya Wakristo ulimwenguni wanafanya sherehe hii Disemba 25 kwa kutumia kalenda ya Gregory. Kanisa la Mashariki la Orthodox pia wanasherekea Disemba 25 kwa kalenda ya Julian, ambao kwa kalenda ya Gregory ni Januari 7. Nataka nikuweke vizuri katika zile nukuu zangu zilizopita. Kwa hiyo ukiwauliza watu wa kanisa la Mashariki la Orthodox watakwambia tunasherehekea Disemba 25 hivyo hivyo kama wengine. Lakini swali, kwa kutumia kalenda gani? Ni kalenda ya Julian, ambao kalenda ya Julian kwa hii ambayo tunatumia ya Gregory itakuwa ni Januari 7. Kanisa la Waarmenia wao wanasherehekea Januari 6 wakidai kwamba ilibadilishwa kwenda Disemba 25 mwishoni mwa karne ya 4. Ndio mgogoro ulioko hapa. Kwa ukiwauliza Wakristo wengi, ijumlisha na wewe ambao unanitazama, ulioko Tanzania, ulioko Marekani, ulioko Kongo, Kenya, Burundi, Rwanda na nchi nyingine, utasema Krismasi yetu ni Disemba 25. Na kuuliza kalenda gani? Kalenda yako unayotumia ni kalenda Gregory, ambayo hii ambayo tuna Januari, Februari, ngapi ambayo tunaitumia ni kalenda Gregory tarehe 25. Kanisa la Mashariki la Orthodox wao ni wanatumia Disemba 25 ya kalenda ya Julian, ambayo kwetu kwa kalenda Gregory ni Januari 7. Lakini Waarmenia wakasema hapana, karne ya 4 badiliko ndipo lilitokea kupeleka Disemba 25. Kwa hiyo wao wanabaki na sherehe ya Januari 6 wakisema ndiyo sherehe ya Christmas aliyozaliwa Yesu. Kwa mujibu wa Wikipedia, neno Christmas ni nini? Wao wanasema Wikipedia, na nukuu, Christmas ni sikukuu ya kila mwaka ya Wakristo wakikumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Inasherekewa tarehe 25 Disemba, lakini tarehe sahihi ya kuzaliwa kwa Yesu haijulikani. Mwisho wa kunukuu. Wanaweka wazi kabisa kwamba Christmas ni sherehe ya mwaka au ni sikukuu ya mwaka ya Wakristo wakikumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Inasherekewa Disemba 25, lakini wanakuambia tarehe sahihi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo haijulikani. Naenda nukuu nyingine hapa, namnukuu bwana mmoja anaitwa Richard Rives ambaye ameandika kitabu kinaitwa Too Long in the Sun. Anasema hakuna makubaliano kati ya wanazuoni wa karne ya tatu na ya nne kuhusu tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Wanazuoni tofauti walitoa tarehe tofauti. Inaonekana kwamba tarehe 6 Januari ilipatwa kuungwa mkono sana wakati huo. Kwa hiyo karne ya nne kulikuwa na nguvu kubwa sana ya kuunga mkono tarehe 6 Januari, ambao unakuta Waarmenia wameendelea kuishikilia kwamba hiyo ndiyo tarehe sahihi. Sikiliza, ninanukuu tena The New Catholic Encyclopedia volume ya 3 ukurasa wa 656. Hii inainukuu kwa Kiingereza na nina sababu. Sikiliza anachokisema. Inexplicable though seems, the date of the Messiah's birth is not known. The gospel indicates neither the day nor the month. Hii ni The New Catholic Encyclopedia, ni encyclopedia ya Kikatoliki, volume ya 3 ukurasa wa 656. Anaweka wazi kabisa, anasema tarehe ya kuzaliwa Yesu Kristo haijulikani na Injili haijaonyesha popote siku wala mwezi aliozaliwa Yesu. Mwisho wa kunukuu. Kama nukuu zote zinakiri ya kwamba tarehe haijulikani, hizi tarehe zinatoka wapi? Unaweza kusema, mchungaji, una ushahidi mwingine wa ziada? Kama nilivyokuambia, leo nitakuwa na nukuu nyingi sana, kwa sababu ninachokiongea ni kitu sensitive, ni kitu makini, ni kitu ambacho kinataka ushahidi wa kina. Bwana B.A. Robinson katika makala ambayo ameita When Was Jesus Born, katika tovuti ambayo nimekuwekea hapo katika skrini yako, anasema the month and day of Jesus' birth is also unknown. However, we can be fairly certain that it was not December 25. Na tafsiri, mwezi na tarehe ya kuzaliwa Yesu Kristo haijulikani. Hata hivyo, tunaweza kuwa sahihi tukisema kwa uhakika kabisa sio Disemba 25. Sikuishia hapo, nikampata mtu mwingine anaitwa Helk Doctor. Yeye ameandika makala inayosema The Messiah's True Birth Date, tarehe sahihi ya kuzaliwa Masihi. Ninanukuu, the Bible itself therefore hints strongly at the falsehood of Yeshua's birth occurring on or even near December 25th, as this will be during Kislev Tebeth, the dead of winter. Anasema Biblia yenyewe inathibitisha uongo wa kuzaliwa wa tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwamba ungetokea au hata karibu tu na Disemba 25. Hii ingekuwa ni wakati wa mwezi wa Kisleu au Tebeth, ni mwezi wa Wayahudi, ambapo ni wakati wa baridi kali. Kwa nini? Tutaona vizuri. Kama ni wakati wa baridi kali, tusingeliona wachungaji makondeni, maana wakati ule wachungaji wa Kiebrania hawapeleki kondoo katika makonde yao, hapana. Lakini sikia, mwanazuoni wa historia ambaye anaheshimika sana anaitwa Dr. Samuel Bacchiocchi, kwenye kitabu chake ambacho kinaitwa The Meaning, Celebration and Date of Christmas, ukurasa wa 15 anasema, it is important to note that the date of December 25 is totally devoid of biblical meaning and is grossly inaccurate as far as the actual time of Christ's birth.
Ni muhimu kulitazama hili ya kwamba tarehe 25 inaondoa kabisa maana ile ya kibiblia au usahihi wa kibiblia wa tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wote hao wanakataa kabisa kwamba sio tarehe 25. Sikuishia hapo, nataka upate nukuu za kutosha, maana wakati mwingine unaweza kusema huyu mchungaji huenda anasimamia mtazamo wake mwenyewe. Hapana, nataka nikupe ushahidi wa kutosha kabisa. Huyu ni Bwana Ronald G. Falkberg katika makala yake anaita Date of the Birth of Jesus Christ, anasema kulingana na vifungu vya Biblia vinavyoelezea kuzaliwa kwa Yesu na matukio yaliyoambatana na tukio hilo, wasomi wengi wanakataa tarehe 25 Disemba kama siku ya kuzaliwa Yesu. Kwa mujibu wa matukio hayo, ni kana kwamba Yesu alizaliwa mapema mwezi Septemba. Hata hivyo, tarehe 25 Disemba inaonekana kuwa maarufu na ni ngumu kubadilika. Napenda nielezee kidogo hii nukuu maana yake ni nini. Kwa nini Bwana Ronald yeye anasema inavyoonekana kama vile Yesu amezaliwa mapema Septemba? Kwa nini? Ni kwa sababu mwezi Disemba kwa wenzetu Wayahudi ni msimu wa baridi. Kwa mujibu wa Biblia tunaona wachungaji walikuwa makondeni. Hasa msimu wa baridi kali ambayo inaangusha mpaka barafu, uweze ukaa na kondoo makondeni. Wakati ule wachungaji wa Kiyahudi au wa Kiisraeli, wa Kiebrania au wa maeneo yale ya karibu majirani zao, kondoo wanakuwa nyumbani. Ni mwezi gani ambapo kondoo wanakuwa kondeni? Na wakati wa usiku unaona wachungaji wakiwa wakiwasha kuni zao ili kuangalia usalama wa kondoo wao. Ni mwezi mapema, mwezi Septemba. Kwa hiyo kama tungesema tunakisia kisia angalau mwezi wa kuzaliwa Yesu, huenda tungesema Septemba. Lakini hata hivyo tunakisia tu kwa sababu ya matukio, hatuna ushahidi kamili. Nilipenda mwanazuoni mmoja anaitwa Adam Clarke ambaye ni mwanatheolojia mkongwe kabisa. Kwenye komentari yake au niiteje, niite labda kamusi au sijui niiteje katika lugha ya kwetu ya Kiswahili vizuri, lakini ni commentary, ni sherehe, anasherehesha maandiko ya Biblia. Sasa katika commentary yake ya volume number 5 ukurasa wa 370 nina nukuu: "And as these shepherds had not yet brought home their flocks when Christ was born in Bethlehem, it is a presumptive argument that October had not yet commenced, and that consequently our Lord was not born on the 25th of December, when no flocks were out in the fields, nor could he have been born later than September, as the flocks were still in the fields by night. On this very ground, the nativity in December should be given up. The feeding of the flocks by night in the field is a chronological fact. See the quotation from the Talmudist in Lightfoot." Mwanatheolojia huyu Adam Clarke anakiri kabisa ile argument ya kwanza ambayo nimeisema, anaunga mkono hoja ambayo nimekwisha kuisema. Yeye anasema ya kwamba kama ukiangalia wachungaji makondeni, tukiangalia kama story ambayo ilikuwa pale ya kwamba kulikuwa na wachungaji makondeni, inatuonyesha ya kwamba Yesu Kristo hakuzaliwa tarehe 25 Disemba kwa sababu hakuna wachungaji ambao wanakuwa nje kwa wakati huo. Na anasema kama ni hivyo basi hawezi kuzaliwa zaidi ya Septemba tena, maana wakati huo tena kunakuwa tena na baridi kali. Kwa hiyo ni mapema hapo Septemba hapo. Kama kweli tunaangalia, inaweza ikawa ni mapema Septemba ndipo alizaliwa. Kumbuka nimesema hii Septemba tunaiweka kwa sababu tu ya matukio yaliyotokea, hasa hoja ya wachungaji makondeni, lakini Disemba 25 haina mashiko kabisa. Sikia, katika encyclopedia nyingine inaitwa Encyclopedia of Religious Knowledge, ukurasa wa 47 na nukuu kuhusu kanisa la awali: "There is no historical evidence that our Savior birthday was celebrated during the apostolic or early post-apostolic times."
Maana unaweza ukasema kwamba mchungaji, inawezekana labda mitume wa Yesu Kristo walisherekea mwezi gani wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Encyclopedia ya dini inasema hivi: there is no historical evidence that our Savior birthday was celebrated during the apostolic or early post-apostolic times. Hakuna ushahidi wa kihistoria ya kwamba tarehe ya kuzaliwa Mwokozi wetu ilisherekewa wakati wa mitume au baada ya mitume. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo usije ukasema kwamba kulikuwa na sherehe yote labda ilifanyika ya Christmas wakati wa mitume wa Yesu Kristo, akina Petro, akina Yakobo, akina Yohana. Haikuwepo. Dr. Samuel Bacchiocchi kwenye kitabu chake cha The Meaning, Celebration and Date of Christmas, ukurasa wa 7 na mnukuu, there are no indications that during the first 2 centuries the early church ever celebrated Christ's birth. The event that was widely celebrated was the death and resurrection of Jesus at the annual Passover. Na tafsiri anasema hakuna ushahidi wowote katika karne mbili za kwanza kwamba kanisa la awali lilisherekea sherehe ya kuzaliwa Yesu Kristo. Matukio ambayo yalikuwa na sherehe kwa wakati huo ilikuwa ni kifo na ufufuo wa Yesu Kristo ambao ulisherekewa kila mwaka wakati wa Pasaka. Sasa sitaki kuongelea leo Pasaka kwa sababu nina somo lingine litakuja mbele kuhusiana na Pasaka, na huenda nitalitoa mwezi wa tatu kabla ya Pasaka. Japo leo katika somo la leo nitagusia tu kidogo huenda, lakini mwezi wa tatu hapo Mungu akituweka hai basi tutalirusha hilo somo. Lakini mwanahistoria Bacchiocchi, Dr. Samuel Bacchiocchi anasema hakuna ushahidi wowote, hakuna, kwamba karne mbili za kwanza za Ukristo hata kulikuwa na sherehe ya Christmas. Haipo. Sasa sikia, hii ikanisukuma kuendelea kutafuta vizuri haya mambo yalitoka wapi. Nimependa sana Catholic Encyclopedia, Encyclopedia ya Katoliki inatupatia kitu fulani ambacho ni ushahidi wa kutosha juu ya tarehe 25 Disemba ilikotoka. Ukiangalia encyclopedia hii katika neno Natal Day kuna maneno yafuatayo ambayo nina nukuu. So again, Origen had evidently some similar thought before him when he insists that of all the holy people in the scripture, no one is recorded to have kept a feast or held a great banquet on his birthday. It is only sinners like Pharaoh and Herod who make great rejoicings over the day on which they were born into this world below. Kwa lugha nyingine, Origen anasema ana wazo na ambalo linafanana na kusisitiza ya kwamba ukiangalia katika Biblia yote hutakuta watu watakatifu wowote ambao waliwahi kufanya sherehe za kuzaliwa. Anasema ilionekana tu watu wa dhambi kama Farao na Herode ndio waliokuwa wanafanya sherehe za kuzaliwa kwao. Sasa unisikie hapa, usije ukasema mchungaji, una maana kwamba tukifanya sherehe za kuzaliwa kwa watoto wetu ni dhambi? La, ila inavyoonekana zamani Wakristo walikuwa hawafanyi sherehe za kuzaliwa. Kwa nini? Kwa sababu zilikuwa zinafanywa na wapagani. Kwa hiyo Wakristo hawakutaka kufanana na wapagani kabisa. Sasa sikia, kwenye kitabu ambacho kinaitwa The American Book of Days, George W. Douglas kwenye ukurasa wa 658 anasema, the day Christmas was not one of the early feasts of the Christian Church. In fact, the observance of birthdays was condemned as a heathen custom repugnant to Christians. Anasema siku ya Krismas haikuwahi kusherekewa na Wakristo wa zamani. Anasema hata hivyo, kiukweli kusherekea siku za kuzaliwa ilikuwa imekatazwa kabisa, kwa sababu ilionekana kama mambo ya kipagani Tamaduni za kipagani zinazoingizwa katika Ukristo. Aha. Kumbe Wakristo wa zamani walikuwa na umakini mkubwa sana wa kuingiza upagani ndani ya Ukristo, lakini baada ya hapo woga uliondoka, watu wakafanya vitu vingine. Sasa swali linakuja, hii Disemba 25 ilitoka wapi? Kama katika historia tunaona inakataliwa, haikuwepo. Kama tunaona katika Biblia hakuna ushahidi wowote, wanahistoria wote wa Kikristo wanasema hawakuwahi kuona ikisherekewa wakati wowote. Swali linakuja, imetoka wapi? Ndipo nataka tuanze kuidadavua vizuri sasa, tuanze kuona chanzo chake. Turudi katika nukuu za vitabu vyetu vinavyoheshimiwa katika historia ya Wakristo na wanahistoria kwa ujumla. Kitabu kinaitwa Encyclopedia Americana, toleo la mwaka 1944. Neno Christmas, nina nukuu: A feast was established in memory of this event, Christ's birth, in the 4th century. In the 5th century, the Western Church ordered it to be celebrated forever on the day of the old Roman feast of the birth of Sol, as no certain knowledge of the day of Christ's birth existed. Sikiliza, anasema neno Christmas ni sikukuu ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo mnamo karne ya 4. Katika karne ya 5, kanisa la magharibi lilitoa amri ya kwamba au maelekezo ya kwamba isherehekewe sherehe hii milele au siku zote, ikiwa inachukua sehemu ya sikukuu ya Warumi ya kuzaliwa kwa jua. Na kwa kuwa hapakuwa na ushahidi wa tarehe gani Yesu alizaliwa. Kwa hiyo Encyclopedia Americana inatuonyesha kwamba ilikuwa ni sherehe ya kusherekea kuzaliwa kwa Mungu jua, inaingizwa katika Ukristo. Sikiliza. Naangalia tena encyclopedia nyingine sana tena, The World Book Encyclopedia. Nakumbuka mimi hii nimeitumia wakati nasoma sekondari, nikiwa form 1, form 2 tulikuwa tunasoma sana The World Book Encyclopedia. Hapa nasoma toleo la mwaka 1962 ukurasa wa 416. Kama ukiipata nenda tu kwenye maktaba yoyote, kwa mlioko Tanzania, maktaba za mikoani wapi, utapata is the World Book Encyclopedia. Nenda kaangalia neno Christmas, utakuta maneno haya. In 354 AD, Bishop Liberius of Rome ordered the people to celebrate on December 25. He probably chose this date because the people of Rome already observed it as the feast of Saturn, celebrating the birth of the sun. Christian honored Christ instead of Saturn, the light of the world. Sikiliza. Mwaka wa 354 Askofu Liberius wa Roma alitoa maelekezo ya kwamba watu washerekee tarehe 25 Disemba, na kuna uwezekano mkubwa alichagua tarehe hii kwa sababu tayari Warumi walikuwa wanaitumia kusherekea mungu wao, sherehe ya mungu Saturn, wakiwa wanasherekea kuzaliwa kwa jua ambako kwao walimwita mwanga wa ulimwengu. Majibu yanaanza kupatikana sasa kwa hizi nukuu, majibu yanaanza kupatikana. Kumbe tarehe 25 Disemba ni tarehe ya kuzaliwa miungu ya Kirumi. Tutaona na miungu ya Kibabeli. Kuna miungu mingi sana tarehe hii walikuwa wanasherehekea sherehe ya kuzaliwa. Ninaendelea, sijamaliza kunukuu. Nilimwona mtu mwingine ambaye nilipenda sana maelezo yake, anaitwa Robert J. Mears. Kwenye kitabu chake ambacho kinaitwa The Complete Book of American Holidays, katika ka kichwa kadogo kanaitwa Celebrations, na nukuu. Nataka sasa hapo twende vizuri mtazamaji, hatua kwa hatua, ili uanze kuona jinsi ambavyo ukweli huu ulivyo wazi kabisa, lakini hausemwi.
Sikia. Prior to the celebration of Christmas, December 25 in the Roman world was Natalis Solis Invicti. Kabla ya sherehe ya Krismasi ya tarehe 25 Disemba, hii tarehe 25 Disemba ilikuwa inasherehekewa katika ulimwengu wa Kirumi kama Natalis Solis Invicti, ndio ilikuwa jina lake, siku ya kuzaliwa jua lisiloshindwa. Sherehe hii ilikuwa inasherekewa mara tu baada ya msimu wa baridi katika kalenda ya Julian, ambapo ilikuwa ni sherehe ya kumheshimu Mungu jua, kwa jina lingine Mithras. Neno Mithras naomba uweze kulizingatia sana, kwa sababu huko tunakoenda tutalichambua vizuri, tuone majina haya yanavyofanana. Neno Mithras nataka likae kwenye akili yako, lakini kwa kifupi mpaka hapo tulipo, Disemba 25, kwa mujibu wa nukuu nilizoziona hapa ambazo na wewe tumekuonyesha katika skrini yako, ni sherehe ya kuzaliwa Mungu jua au Mithras. Ina jina la Natalis Solis Invicti. Ni sherehe ya kuzaliwa pia Mungu Saturn. Ni sherehe ya miungu wengi sana ambao inaaminika wamezaliwa tarehe hizo. Sijamaliza kunukuu. Bwana mmoja ambaye ni Dr. C. George Boeree ambaye pia ni katika wasomi wa falsafa ambao wanaheshimika sana. Katika makala ambayo ameita The Philosophies and Religions of the Roman Empire, katika tovuti ambayo nimekupatia hapo utaitazama vizuri, anasema nami na nukuu, "In the Roman Empire, Mithra became associated with the sun and was referred to as the Sol Invictus or unconquerable sun. The first day of the week, Sunday, was devoted to prayer to him. Mithraism became the official religion of Roman for some 300 years. The early Christian church later adopted Sunday as their holy day and December 25th as the birthday of Jesus." Usinihukumu hapa, mi nimenukuu tu. Nimemnukuu Dr. C. George kwenye makala yake anaita The Philosophies and Religions of the Roman Empire. Anasema, narudia tena kunukuu kwa Kiingereza. "In the Roman Empire, Mithra became associated with the sun and was referred to as the Sol Invictus or unconquerable sun. The first day of the week, Sunday, was devoted to prayer to him. Mithraism became the official religion of Roman for some 300 years. The early Christian church later adopted Sunday as their holiday and December 25th as the birthday of Jesus." Anasema katika himaya ya Warumi, Mithra ambaye alihusianishwa na jua alitajwa kama Sol Invictus au jua lisiloshindwa. Siku ya kwanza ya wiki, yaani Sunday, kwetu Kiswahili ni Jumapili, Sunday ni maneno mawili, Sunday siku ya jua, iliwekwa maalum kwa kumwomba yeye, ibada kwake. Na dini ya Mithra ilikuwa ndiyo dini rasmi katika serikali ya Kirumi kwa muda wa miaka 300. Baadaye Wakristo waliichukua siku ya Jumapili au Sunday kama siku yao takatifu na tarehe 25 Disemba kama tarehe ya kuzaliwa Yesu Kristo. Kwa umeona kuna sherehe mbili zimeingizwa za kipagani katika Ukristo. Sherehe ya kwanza ni siku ya Jumapili, yani Sunday. Sherehe ya pili ni tarehe 25 Disemba ikaitwa Christmas. Sherehe mbili za kipagani zikaingizwa kwenye Ukristo mpaka leo. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anasherekea tarehe 25 Disemba kama Christmas ambaye anakiri kwa mdomo wake ya kwamba ni upagani. Wengi wanaamini Yesu Kristo alizaliwa tarehe hizi.
Sasa sikia, kuna kitabu kimoja ambacho pia ninacho, nilikipenda sana, nimekisoma sana, kinaitwa Babylon Mystery Religion, dini ya siri ya Ubabeli, na nimeikiweka hapo katika picha ili kama unaangalia, una wale ambao mnaweza kukinunua kupitia Amazon, unaweza ukanunua ukakisoma kitabu hiki. Na nukuu ukurasa, oh, samahani sana sikuandika ukurasa hapa, lakini nadhani inaweza ikawa kwenye ukurasa wa 17 hivi kwenye kitabu hiki. Nilipitiwa katika kuandika nikasahau kuandika ukurasa. Lakini katika kichwa kidogo kinachosema Babylon, kwenye kitabu kinachosema Babylon Mystery Religion cha Rolf Woodrow, na nukuu, "And not only was Mithra, the sun god of Mithraism, said to be born at this time of the year, but Osiris, Horus, Hercules, Bacchus, Adonis, Jupiter, Tammuz, and other sun gods were also supposedly born at the what is today called Christmas season, the winter solstice." Anasema si kwamba tu Mithra, mungu jua katika dini ya Umithra, yanasemekana alizaliwa tarehe hizi mwaka kama huu, yani tarehe 25 Disemba, lakini pia Osiris, Horus, Hercules, Bacchus, wote ni miungu hao, Adonis, Jupiter na Tammuz, nao pia na miungu wengine wa jua, miungu jua wengine walizaliwa tarehe hizi. Kuna kitu nataka nikiweke vizuri hapa, mtazamaji uweze kukielewa. Umeona kuna hii listi ya miungu mingi ambayo tumetaja hapa: Mithra, tumetaja Osiris au Osiris, tumetaja Horus, lile jicho moja ambalo mnaliona sana katika watu wa Illuminati na Freemason, ile kule Misri Horus, na Hercules, na Bacchus, Adonis, Jupiter na Tammuz. Hii miungu wengi ambao nimewataja hapa, utashangaa kwamba wote tarehe inakuwa ni 25 Disemba. Kwa nini? Na wanatokea nchi mbalimbali. Ni kwa sababu dini zote za kipagani zote, hata ya Wapare, ya Wachaga, ya Wamasai, ya Wanyarwanda, ya Warundi, ya Manyema, kote, iwe Ulaya iwe wapi, asili ya hizi dini ilikuwa ni moja. Ndio maana unakuta kuna vitu vinafanana kote, asili yake ilikuwa ni moja, ilikuwa ni Babel, kwa sababu binadamu wote walianzia Babel, walianzia Iraq. Hapo ndiko bustani ya Eden ilipokuwepo. Kwa hiyo hapo walipoanzia hapo binadamu, baadaye pakaja pakajengwa mnara wa Babeli ambao mnafahamu aliyeujenga alikuwa ni Nimrod, mtoto wa Kush Mwafrika, na yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa kwanza wa dini za kipagani. Kwa hiyo waliposambaa usoni pa nchi kote walipoenda, walienda na dini yao. Kwa hiyo waliokuja Afrika, Libya, Kushi na wapi, walikuja na dini yao ya kipagani. Walioenda upande wa Uarabuni walienda na dini yao za kipagani. Walioenda Ulaya walienda na dini yao ya kipagani. Kwa hiyo unakuta kuna mifanano katika hizi dini zote, kwa sababu chanzo kilikuwa ni kimoja. Ndio maana nikwambie kwamba tarehe 25 alizaliwa Tamuzi ni sawa, kwa sababu ndio yule yule anaabudiwa katika majina mbalimbali. Ukienda huku wanamwabudu kama Mithra, ukienda huku wanamwabudu kama Osiris, ukienda huku wanamwabudu kama Horus, ukienda huku wanamwabudu kama Jupiter. Pote ni kitu kile kile kimoja. Kwenye kitabu hiki cha Babylon Religion, David Daniels ukurasa wa 67 anasema, nami namnukuu, "Many people celebrate Semiramis using the name Ishtar among others on the first day of the spring, which is either March 20th or 21st. If we count from Ishtar Day, say March 20th, for the length of the average pregnancy, 40 weeks, we come to December 25th, the day celebrated as Tammuz, the sun god's birthday." Mwisho wa kunukuu. Sikiliza hapa, anasema watu wengi wanasherekea sherehe ya Semiramis kwa jina la Ishtar na wanasherekea wakati ule wa mvua za vuli, Wakati wa mvua za vuli, kama nitakuwa sijakosea, ni kwenye mwezi wa tatu hapo, mwezi wa tatu hapo ni wakati wa spring, wakati mimea inapoanza kutoa majani yake. Sasa mara nyingi sana sikukuu ya Pasaka inakuwa kwenye tarehe 20 Machi au 21 au ikiwa imechelewa sana mwanzoni mwezi wa 4. Sasa anasema ukipiga mahesabu vizuri ya mimba ya kawaida ya wiki 40, kama ni tarehe 20 au 21 ambapo ilikuwa inaaminika kwamba wakati huu Semiramis ndipo alipochukua mimba, basi mimba ambayo itakwenda wiki 40, mtoto atazaliwa tarehe 25 Disemba, ambayo ni tarehe ya kuzaliwa Mungu Tamuzi. Najua bado nakuchanganya, nataka nikuweke vizuri ili uelewane na mimi. Semiramis ni nani? Nifuatilie, nitakuonyesha na picha zake hapo mbele. Ni mungu mke, alikuwa ameolewa na bwana anaitwa Nimrod. Nimrod alizaliwa na Kush. Kwa muda wako utaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Kwa sasa hivi naomba unifuatilie ili uelewe vizuri. Kulikuwa na mtu anaitwa Nimrod ambaye alikuwa ni muwinda wanyama, jamaa alikuwa libabe. Sasa wakati huo ukiwa una uwezo wa kuwinda wanyama ulikuwa unapewa heshima kwenye jamii, kwa sababu kulikuwa na wanyama wengi sana ambao walikuwa wanadhuru jamii. Kwa mtu ambaye anaweza kuilinda jamii dhidi ya hao wanyama anapewa heshima kubwa. Kwa Nimrod aliweza, akapewa heshima kubwa sana, ndiye akawa mfalme wa kwanza. Utawala wake ulianza Babel, kule Shinar, ukaenda Ereku na maeneo mengine. Kwa hiyo alioa mwanamke anaitwa Semiramis. Nimrod akafa kabla hajapata mtoto. Semiramis akapata mimba. Alipopata mimba, inasemekana kwamba alipata mimba wakati huu ambao tunauita wakati wa hizi mvua za mwezi wa tatu hapo. Sasa wakati amepata mimba akajifungua Disemba 25, 24 usiku, samahani. Na wakati alipojifungua alijifungua mungu anaitwa Tamuz, ambaye ndiye ana majina mengi hapo nimekuambia. Huku wanamuita Osiris, huku wanamuita Tamuz, huku wanamuita Horus, huku wanamuita wana jina lingine pia ambalo wamemuita upande wa Rumi walikuwa na jina lao ambalo wamemuita Mithra, maeneo mengi sana. Alizaliwa tarehe 24 usiku wa kuamkia tarehe 25, na ukiangalia vizuri ndiyo tarehe ambayo leo imeitwa Christmas. Nimenukuu vitabu tu. Bwana Hilton Hotema kwenye kitabu ambacho kinaitwa Secret of Regeneration ukurasa wa 131 nina nukuu, the birthday of Adonis Tammuz kwenye bracket was celebrated on December 25, and this celebration is mentioned by Tertullian, Jerome and other early fathers of the church who agree that the ceremonies took place in a cave. Hawa ambao tumewataja hapa akina Tertullian, Jerome ni church fathers, mababa wa kanisa. Mababa wa kanisa ni akina nani? Ni wanafunzi wa mitume wa Yesu. Baada ya hapo wanakiri, wanasema hivi, tarehe 25 Disemba ilikuwa ni sherehe ya Mungu Tamuzi au Mithra, ambapo sherehe hii ilifanyika mapangoni. Sasa kama unabishana na Church Fathers ambao wao walirithi Ukristo kutoka kwa mitume wa Yesu Kristo, kama unabishana nao basi, lakini wanakiri, wanasema ilikuwa ni sherehe ya kipagani na wanasema ilikuwa inafanyika mapangoni. Ndiyo maana utakuta ile sanamu ya Bikira Maria na mtoto Yesu mara nyingi sana inapendwa kutengenezwa katika maeneo ya mapango, maana yule sio Bikira Maria ila ni Semiramis na yule mtoto ni Tamuzi, na inaaminika alizaliwa katika mapango.
Kama unavyoona hiyo picha ambayo nimekuonyesha hapo, nyingi sana hizi picha unaziona nyingi sana za mtoto Yesu ambaye anaitwa mtoto Yesu kweli. Ukiangalia vizuri hapo utagundua ya kwamba ipo katika pango na inaonekana kwamba walienda kumsalimia akiwa pangoni, wakati kiukweli hadithi za Biblia zinaonyesha kwamba Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe. Sasa kuna picha mbili utaziona zinatengenezwa sana. Utakuta kuna picha za Yesu amezaliwa katika hori la ng'ombe, lakini kuna nyingine inawekwa katika pango. Yote hii ni kutimiza kusudio la kipagani na ili kuchanganya. Hakuna mtu ambaye anaweza kushtuka kwamba hii picha iko pangoni, kwa sababu tayari akili yako imeona kana kwamba bado ni katika hori la ng'ombe, kwa kuwa umeona wanaweka vikondoo pembeni pale na majani majani, lakini ni upagani ule ule tu. Picha unayoiona hapo sasa hivi, hiyo sanamu ya Mungu Semiramis na Tamuzi ilikuwepo zamani hata kabla Ukristo haujakuwepo. Kwa hiyo ikabadilishwa tu ikaingizwa katika Ukristo. Ni upagani unaoendelea. Sikiliza, Collins Encyclopedia nayo ina maneno haya na nukuu: "After the triumph of Constantine, the church at Rome assigned December 25 as the date for the celebration of the feast, possibly about AD 320 or 353. By the end of the fourth century, the whole Christian world was celebrating Christmas on that day, with the exception of the Eastern churches, where it was celebrated on the January 6. The choice of December 25 was probably influenced by the fact that on this day the Romans celebrated the Mithraic feast of the sun god Natalis Solis Invicti, and that the Saturnalia also came at this time." Mwisho wa kunukuu. Anasema ni kweli kwamba baada ya ushindi wa Konstantino, kanisa la Rumi lilitoa maelekezo ya kusherekewa tarehe 25 Disemba kama siku ya sherehe, huenda mwaka wa 320 AD au 353. Anasema mwishoni mwa karne ya nne ulimwengu wote wa Kikristo ulikuwa unasherekea Krismas tarehe hiyo. Rafiki yangu ambaye umefuatilia vizuri, siku ya leo nimenukuu kuliko siku zote, kwa sababu nilitamani upate ushahidi wa kina. Tarehe ya kuzaliwa Yesu Kristo, hakuna ushahidi wowote katika Biblia ya kwamba ilikuwa ni tarehe 25 Disemba, lakini hakuna ushahidi pia wa kihistoria ya kwamba ilikuwa ni tarehe 25 Disemba kwa kalenda ya Gregory, ila kuna ushahidi wa kutosha kihistoria ya kwamba tarehe 25 Disemba ilikuwa ni sherehe ya kuzaliwa Mungu Tamuz, Mungu Mithra, Mungu Osiris na miungu wengi sana ambao katika mataifa mengi walikuwa wanasherekewa tarehe hii ya kuzaliwa. Na kama ni upagani, hakuna ushahidi katika Biblia, basi msiwadanganye watu ya kwamba Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba, bali waambieni ni sherehe ya kipagani iliyoingizwa katika Ukristo. Mungu akubariki.